Kwenye nyungu ni waombe tu wataalamu wa tiba asilia, tusifanye gharama kubwa.
Nyungu season 2. Season 1 ndio hii ambayo imetupa haya mafanikio ambayo wote tumeyasikia hapa.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Nimejaribu kuzunguka mimi pamoja na timu yangu ya wilaya kuangalia sasa katika utaalamu wa tiba asilia kwa wataalamu, je, wameitikia vipi au wanalichukulia vipi tatizo hili? Kwanza tumekuta wanaitikia vizuri sana. Maji tiririka yanakuwepo, usafi wa mazingira uko vizuri. Kifupi upande huo sina shaka. Labda katika upande wa nyungu, kwenye nyungu ni waombe tu wataalamu wa tiba asilia popote walipo katika mkoa wa Tabora. Huduma hii ni huduma nyeti kwa tatizo hili tulilo nalo la corona. Tujaribu kuangalia ufushaji wetu wa nyungu, tusifanye gharama kubwa, kwa sababu tusije tukaona kwamba katika tatizo hili la corona ndio na sisi tumejipatia sehemu yenye mavuno, kwa sababu hili ni janga na hili ni tatizo. Tushirikiane na serikali. Pili, nilikuwa nawaomba sana wataalamu wa tiba asilia popote walipo katika mkoa huu wa Tabora. Nyungu kama nyungu, nafikiri tunaelewa ina faida na pia ina hasara. Tufanye kazi hizi kwa tahadhari kubwa, kwa sababu kwa mfano amezungumza katibu wangu wa mkoa, mtu mwenye kifafa unajua kabisa huyu ana tatizo la kifafa, usimweke kwenye mfusho. Nafikiri mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa Tabora manispaa tumejaribu kuzunguka katika kata zote za Tabora manispaa, japo kidogo utendaji unakuwa mgumu kwa sababu ya uwezo tulio nao unakuwa huko chini, lakini tumejitahidi sana. Pili, ninakuomba mkuu wa mkoa, jaribu tuangalie na sisi kwa jicho la pili, kwa sababu tuna wataalamu wenye uwezo. Tuna wataalamu wenye uwezo. Utakapotuangalia kwa jicho la pili, tutakaposaidizana kwa swala hili, nina imani Mwenyezi Mungu atatufungulia na corona atakimbia mbali.
Tunafanya tiba za nyungu jinsi alivyosema katibu wa mkoa kwamba wagonjwa wa vifafa na watoto wako dawa zao ni tofauti kwa tiba ya nyungu. Nyungu tunatibu ambayo mwenye afya nzuri, ambayo mwenye ukiona na dalili za hilo ugonjwa tunampika nyungu, na baada ya nyungu kuna baadhi unachota kidogo anakunywa na nyingine unampa anakoga. Na tunashukuru, tunajitahidi kuhamasisha maji tiririka, kunawa kila nyumba, watoto na wakubwa, na anayeingia na anayetoka, ananawa anatoka, ananawa anaingia.
Sisi kama wataalamu wa afya kwa maana ya madaktari tunatambua sana michango ya wenzetu wa tiba asilia, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia matokeo chanya ambayo wenzetu wa tiba asilia wamekuwa wakionyesha katika level ya jamii. Kwa hiyo tuna appreciate kwa sababu wamekuwa ni msaada mkubwa. Lakini kitu kikubwa kingine ambacho nimeweza kujifunza leo hii kwamba kupitia maelezo ya mratibu aliyoyatoa, ameonyesha kabisa kwamba wao hawatoi tu tiba kwa maana ya kutoa tiba, lakini wanatoa tiba kwa maana ya kuangalia sisi kitaalamu tunasema risk groups, kwamba ni kundi gani linatakiwa kupewa tiba na kundi gani halitakiwi kupewa tiba. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tiba ambazo zinatolewa zinakuwa zinazingatia kanuni ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Sasa labda kikubwa tu kama ushauri ni kwamba sisi kama watoa huduma za afya tunachoshauri ni kwamba zile kanuni ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ziweze kuzingatiwa.
Na wakati nungu ilipozungumza hivi watu hawakuelewa sana, lakini sasa mnaweza mkaona jinsi ambavyo imeelezwa vizuri. Vipaji vyake vimeendelea na kikubwa anachokuzungumza Mheshimiwa Rais ni kuonyesha jinsi ambavyo katika janga hili watu wanaweza wakawa wabunifu, wakajua kwamba nini ambacho leo matumizi ya karoti ni mengi hujapata kuona, ni makubwa hujapata kuona.
Matumizi ya vitu vinavyoitwa kwa mfano tangawizi ni makubwa sana. Unafika mahali unakuta matango sasa hivi, wakati mwingine unaweza kwenda sokoni ukakuta matango yote yamekwisha kule sokoni. Kwa sababu nini? Watu wamejua matumizi yake, wajua. Ni vita vina tabia hiyo ya kufanya watu wafunguke. Wana. Kulikuwa kuna vijana wetu wa hapa Tabora juzi walikuja hapa, wakaja na dawa zile wametengeneza, wamesema tukwenda msituni kule tumechukua hizi dawa tumeleta. Mimi nikaambia kina Kaponta na TMDA, mimi sina ugomvi kabisa na jambo hili, kwa sababu kwanza linaakisi yale maono ambayo Mheshimiwa Rais anayo ya kusema sikiliza jamani, watu wao wabunifu, watu wanabuni. Sasa imekuja hapa, tumewapa, tumeambia waende wakaangalie, ikija wakituambia kwamba matokeo ni mazuri, hatuna matatizo kabisa na jambo hili. Unaweza ukaona hizo busara alizokuwa nazo Mheshimiwa Rais. Na nimemsikia mara nyingi sana akizungumzia nungu. Juzi nilikuwa na juzi nafikiri juzi nimemsikia Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mheshimiwa Seleman Jafo akizungumzia nyungu season 2. Season 2 nafikiri season 2, season 1 ndio hii ambayo imetupa haya mafanikio ambayo wote tumeyasikia hapa. Sasa na ndio maana wakati ule tuliposikia habari ile, tulipokutana na nyinyi Sheikh Ibrahim, tukawa tumepata yale tuliyopata kutoka kwenu, tukaona kwamba labda ni vizuri tukawekana sawa zaidi, na mnaweza mkaona kwamba mjadala ulikuwa ni mzuri sana. Na mimi nasimama kwa niaba ya mkoa kwamba tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia waziri wetu wa tawala za mikoa na serikali za mitaa anayefanya kazi katika eneo lile, anavyotuelekeza jia pia kwamba kutakuwa kuna nyungu season 2. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba hawa madaktari wetu wa tiba mbadala mliokuja hapa mtapokea hii rai na kwenda kuifanyia kazi vizuri. Sheikh Ibrahim umeelekeza hapo, umesema wenye kifafa mkapeleka pale mnaweza mkapata matatizo. Watoto wadogo, mimi sikujua kwamba kumbe ikiingia mle ndani, kwanza kujifunika kwenyewe nilikuwa sijui kwamba unafanya fanyaje. Unakuja unajifunika kama ulivyoeleza kwa kanga na nyungu, kumbe inatokana na chungu kama alivyotueleza dada yetu yule daktari wa asili anayeeleza jambo hili. Aeleza vizuri sana, kaeleza.